Hello, hello, hello. Good morning. How are you? Ni natumai mko wazima, wazima moyo na wazima roho. Wow. At least jana nimechukua ka break, kanaitwa ka break. Ka break kanya kakuagi na mambo mengi. But ile mambo nimeona kwa mitandao, mimi hata nasema woi, Senior David, kabro. Kabro, yani wewe ni wa nguvu. Kama unaweza pitia hii mambo yote. Watu wangu mimi nawaambia mambo si mazuri. Mambo ni mbaya. Mambo ni mbaya sana. Kama ni mbaya ni mbaya. Msijali vile mnaona macho yangu iko red, ndio mnaniona, ndio na nimeketi kwa gari, ndio natoka kazi. Mungu ni mwema. Nashukuru Mungu kwa hayo. Ila nikasema before niondoke niweze kuwapasha kidogo, inaitwa kuwapasha ama kutoa hizi habari kidogo, manake our senior Dave is going through a lot. I told you, I think 1 month ago or something, like this guy is going through a lot, through a lot. Unaweza ukaimagine like watu wako wote wa karibu wamechukuliwa. Watu wako wote wamechukuliwa mpaka wewe haujui next ni nani anakuja kuchukuliwa wako wa karibu. Yani unakaa tu hivi mpaka unasema sasa sijui niondoe mpaka zile vitu ziko karibu na mimi, masufuria, masahani, niondoe nini, niondoe mpaka tonyau zisikuja kuchukuliwa. Manake hawa watu ni wachawi. Hawa watu ni watu hata hawajulikani wanakuja saa ngapi, ni kama waizi na ni waizi. Na mimi niliwaambia Charles vile ameungana na wale. Na watu muache kukua na hope ati huyu ni kurogwa amerogwa. Amejiroga mwenyewe na yeye ni gaidi ambaye ameamua kukuja kudestroy. Kudestroy, to kill and to do anything possible. Like he think like that is what he's supposed to do. Yeah? So mimi ninawaambia tuendelee tu kuombea nini Senior David, na pia tumuombee DCI Frederick ambaye anamsaidia katika hii nini, katika hii uchunguzi. Manake I'm telling you, to be honest, I'm not happy. Like mnaenda kwa msituni kama ile na mnajua ni very dangerous na goons wamejazwa everywhere. DCI Frederick, you need backup. You need backup. Not only you alone. We don't want to lose you now. We are not ready for that. Senior David hanaga hata kisu. Hanaga hata gadhimbo, yani ile vimbo ya kwenda kupigana nao wakola if anything happen. Sasa unajua mkiwa peke yake but I think nilisikia officer Kiprono. Officer Kiprono ako nini? Ako hapo hivyo. So I think kuna backup, maybe ni sisi ambao tuwaoni, manake wale hawakujagi kwa kamera. So tunajua kwa, acha niondokee, kuna mwanamke anakuja kukaa na mimi hapa kwa gari. Acha nimuondokee. Yeah. Sasa ndio ninasema yani kuna hiyo kitu moja tunafaa tujue na tunafaa tufikirie vizuri. Hii nini, hii mission si rahisi. Hii mission ni ngumu sana, ni ngumu sana. Na hii mission vile iko, si mission tu ambaye ni commission tu. Yeah. Yeah, hii mission si mission rahisi, ni mission ngumu sana na ni mission inataka yani watu wengi. Hata Njage alisema kukuwe na watu kama lori mbili, lori 10. By the way alisema 10 lorries. So wale watu wanaenda ni watu tu wadogo tu hivyo. So hii ni kitu watu tunafaa tufuatane tena mbio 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 sana. Yani tuombe sana. Juu ni very dangerous mission. And we need to think and rethink. So DCI Frederick na Senior David, mnapitia mambo mengi sana. And I'm very happy at least umerudi kumsaidia, lakini mkuwe very nini, hatuko nini tayari kuwapoteza. Kabro, I love you babe. I love you kabro. Msifikirie hiyo nimetaja hapo hivyo. I love you so much, lakini sitaki yani mpoteshe maisha yenu. So God bless you guys na mkuwe na siku njema. Bye bye.